Karibu kwenye Sema na Citizen. Nimeingia upande mwingine wa studio angalau kuanzisha mjadala wetu wa leo. Kama nilivyokuarifu hapo awali, tunazungumzia masuala ya fedha na kanisa kutokana na hatua iliyopigwa na kanisa Katoliki Jumamosi iliyopita tu weekend hii kwamba hawataki tena kupokea mabunda ya pesa wakati wa michango na kadhalika. Je, hiyo ina maana gani? Lakini kwanza tuanze na usemi huo uliotangazwa hadharani mbele ya umati na waumini wa kanisa Katoliki.
All gifts should be accompanied by a letter or acknowledged by a letter. Our churches will not be used as political platforms. For the next 6 months, we renew our baptismal promises in all our churches on Sundays, using the specific formula that highlights the rejection of the evil of corruption.
Parliament yetu ambayo tulichagua wajue ya kwamba yale mambo wanaongea kuhusu mambo ya kutoa pesa ya kujenga kanisa, hiyo mambo tumeikataa. Hatujawaitisha pesa zao, tunataka kutoa pesa zetu. Washirika wanatoa kwa roho safi, tunataka kufanya kazi, si wakujage wakati wanataka kura ndio wanakuja kujifanya kwetu mzuri, wakituitisha kura, lakini wakati wamepata kura wanaanza kutupiga.
Ni semi hizo kutoka kanisani. Kwanza nifafanue zaidi kwamba maaskofu kutoka kanisa Katoliki walizungumzia masuala kadha wa kadha, hususan kuhusiana na fedha zinazotolewa kanisani, wakitaka kwamba hawataki tena kupokea mabunda ya noti wakati wa michango. Kwanza wanakubali kwamba ama wanaungama kwamba michango lazima itakuwa inaendelea kufanyika, iwe ni kwa ujenzi wa kanisa, ujenzi wa shule ambazo nyingine zinasimamiwa na kuasisiwa na kanisa Katoliki na pia miradi mingine, lakini hawataki tena kupokea pesa kwa mpigo tena mabunda, hasa kutoka kwa waheshimiwa wengi wao ambao hujitokeza kanisani kupitia mwaliko wa kanisa. Vile vile wanasema kwamba pesa ambazo zitakuwa ni nyingi wazipokee kupitia hundi, yani cheki ya kuandika, ama kupitia M-Pesa, au vile vile kuwasilisha pesa hizo moja kwa moja katika akaunti za kanisa. Moja kwa moja ni watambulishe wageni wangu hivi studio. Kwanza niarifu kwamba tulikuwa tumealika ama kutarajia kuwa na mgeni kutoka kanisa Katoliki kuweza kutufafanulia zaidi hayo, lakini haikuwezekana. Na hivyo basi tunaye Pastor Steven Mzungu, si mgeni sana katika studio zetu, karibu sana.
Nimeshukuru sana ndugu.
Angalau tunakuingiza katika jambo hili, japo si kanisa lako lilotoa tangazo hilo, lakini tunataka tufahamu kama kanisa ni moja.
Kanisa ni moja.
Kwa hivyo tunataka tufahamu kwanza, mnapokea hela ngapi kutoka kwa wanasiasa, sadaka, fungu la kumi na kadhalika kutoka kanisa lako. Karibu sana katika studio zetu.
Nimeshukuru sana.
Pia vile vile tunaye Bwana Bob Ndubi ambaye ni mkurugenzi katika kampuni inayofahamika kama Silver House Capital. Anahusika sana na masuala ya kiuchumi, kwa hivyo tutakuwa tunafahamu pia masuala ya uwekezaji katika kanisa, maanake tumepata fununu za hapa na pale kwamba baadhi ya makanisa yanatumika kama sehemu za kufanyia biashara. Kwa hivyo utakuwa unatueleza mengi tu kuhusiana na fedha zinazokusanywa. Na vile vile tunaye Mheshimiwa Didmus Wekesa Barasa ambaye yuko hapa studio, si mgeni sana, amekuwa nasi mara nyingi. Tuna nafikiri kwa mapana na marefu kanisa Katoliki limewalenga wao kama viongozi wa kisiasa. Kwa hivyo vyema nianze na yeye. Mheshimiwa, unafikiria nini hapo wakati unaposikia usemi kama ule kutoka kanisa Katoliki? Kabla sijakuuliza maswali ambayo nimekupangia.
Kwanza naheshimu yale matamshi ambayo yametolewa na maaskofu wa kanisa la Katoliki. Unajua, kama askofu wana haki ya kutoa mwongozo namna shughuli zote za kanisa zitakapokuwa zinaendeshwa. Na sisi kama wale ambao tumekuwa tukilengwa katika kukaribishwa kufanya zile michango, tunasema kwamba tutaendelea kuitikia ule mwito. Tukiitwa kwenda kufanya mchango, tutakwenda kufanya mchango na tutafuata ule utaratibu ambao kanisa limeweka.
Pengine utueleze hadharani iwapo umewahi kushiriki kama mgeni mheshimiwa katika mchango wote wa kanisani na imekulazimu kutoa fedha kiwango gani, na je, ni hiari ama saa nyingine unajihisi kwamba lazima ukusanye kusanye zaidi uweze kuwasilisha kama mgeni mheshimiwa na pia mgeni tajika
Unajua, mimi kama mgeni mheshimiwa katika makanisa nimeweza kupata mwaliko zaidi ya mara 50 makanisa tofauti tofauti, na hela ambayo natoa, kiwango cha hela ambayo natoa huwa kinategemea na ile BQ Ile pesa ambayo inatafutwa kujenga ile kanisa, na vile vile pia inategemea, unajua ukiwa mgeni wa heshima pesa zako zinakuwa za mwisho.
makanisa tofauti?
Kwa hivyo utakuwa pia kidogo umeona wale ambao wamechanga ni hela ngapi. Hiyo ndio pia inachangia kiwango cha hela ambacho mimi natoa.
Je, imekulazimu kueleza kanisa ama uongozi wake pesa zile umezitoa wapi? Ama wengi wanatazamia tu kwamba pengine ni hela zako za kibinafsi, kwa hivyo unawatolea kwa hiari yako.
Unajua, kawaida ninapopata mwaliko wa kuwa mgeni wa heshima katika kanisa fulani, mimi pia naweza pia nikachangisha kutoka kwa marafiki zangu, wapigia simu wabunge wenzangu kwamba nina harambee katika kwangu kule, na hasa katika zile kamati ndogo za bunge ambazo pia tunashiriki. Tuko na kitu kama ile merry go round, kama kuna mwenzetu ambaye ako na harambee katika ujenzi ya kanisa ama ujenzi yoyote ile, tunaweza pia tukapost katika ile WhatsApp group kidogo ile, na wale wanachangachanga kidogo 20,000 50 inakuja, ili unapokwenda pia uonekane kwamba wewe ni mtu ambaye Mungu amekufungulia njia.
Na ni lazima je kueleza umezitoa wapi?
Na hakuna haja kuelezea umetoa wapi, lakini kwa kanisa ambayo inahubiri injili ya kweli, kanisa ambayo iko na Roho Mtakatifu kila pahali, ukikaribia katika ile pulpit, kama wewe ni mtenda dhambi, labda umeshiriki dhambi fulani, ile roho itakuangusha chini na utatubu kwa kuzungumza kwa ndimi. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wale wote ambao wanafika katika ile pulpit mwanzo wameombewa. Kama ule mchungaji ni yule mchungaji ambaye ameitwa na Mwenyezi Mungu, hajajiita mwenyewe mwenyewe, atakuwa na Roho Mtakatifu ile ambayo itahakikisha kwamba wale ambao wanakaribia wale ni wale ambao wametubu na mioyo yao ni safi kama pamba.
Na Mheshimiwa, kama uliweza kuwasikiza siku ya Jumamosi, maaskofu wa kanisa Katoliki walizungumzia masuala kadhaa muhimu. Kwanza ni kwamba hawataki kupokea pesa walivyokuwa wakipokea, ishara kwamba hawataki tena nyinyi kujionyesha mmeleta pesa ngapi. Ni aidha mtu alete hundi azitume kwenye M-Pesa ama azipeleke katika akaunti yake. Pili, wakagusia masuala kwamba ni njia yao ya kutaka kukabiliana na ufisadi, ishara kwamba wamegundua kwamba viongozi ni wafisadi, zile pesa wanazoleta kanisani wamezipata kwa njia ya ufisadi. Tumezungumza hapa na mwenzangu Mwanahamisi Ahmad tukasema kwa nini kanisa ichukue hatua hiyo hivi kwamba ikifahamu kwamba ukikataa kuzionyesha hadharani lakini umezipokea kupitia njia ya akaunti ama M-Pesa ama kupitia hundi, si ni sawa na kupokea pesa tu kwa njia ambayo hujazipata kwa njia halali.
Kanisa haina makali ya kuangalia ama kutathmini hizi hela zimetoka katika njia ya ufisadi ama hapana. Kuna taasisi tofauti za serikali ambazo zina majukumu ya kupambana na wale ambao wanajihusisha na mambo ya ufisadi. Na matamshi ambayo yanatolewa na hao maaskofu mara mingi inakuwa kwamba yale is not binding kwa zile kanisa ndogo ndogo zile za mtaani. Kwa sababu ninapozungumza hivi mwenyewe nikija katika barabarani hivi leo tayari nimepata mwaliko ya makanisa kama tatu yale ya Kikatoliki. Kwa hivyo pia wao niende kule katika hii wiki ijayo hii katika hii harambee hiyo, na mimi nawaambia nitaitikia hiyo.
Uende harambee
Kwa hivyo wao wangetoa mwongozo kwamba wataweza kuwaadhibu labda wale maaskofu wale wengine, mapadri wale wengine ambao pia watakuwa wanafanya zile harambee, kwa sababu sisi harambee ambapo sisi tunakwenda hatujipeleki pale sisi wenyewe, tunaitwa, tunapokea mwaliko. Na ile ambayo sisi huwa tunafanya ni kwamba mara mingi mimi nikikwenda katika kanisa kufanya mchango, huwa kwanza nashiriki ibada, natoa sadaka yangu kama wale waumini wale wengine wa kawaida, kisha baadaye tunaondoka katika kanisani tunakwenda katika hema pale nje na tunaendesha shughuli ya harambee katika ule utaratibu ule mwingine ule wa kawaida, ule ambapo labda unatangaza pesa ambayo inakuja, sababu kuna wale ambao wananukuu ndio tuone kwamba tumeweza kufikia vile viwango ambavyo vilikuwa vimewekwa ama bado tulikuwa tujafikia vile viwango ambavyo vimewekwa.
uliopangwa. Naam. Pasta Mzungu, enyi viongozi wa makanisa, kwa nini hizi pesa za wanasiasa mwaziona tamu sana? Na nasema hivyo nikitoa mfano tu, kwa kuwa waumini wakija kwenye harambee wana pesa nyingi tu ambazo wanazileta katika michango na kadhalika. Kwa nini na lazimu pawe na mgeni mheshimiwa ambaye ni mwanasiasa?
Kwanza nakubaliana nawe ya kwamba uwezo wa waumini upo, lakini tatizo lililopo ninalodhania mimi ndani ya wachungaji wengi Ili kumuita mheshimiwa, kwa mara nyingi wao huona ya kwamba mheshimiwa ndiye mwenye pesa zaidi mtu mwingine yoyote. Sasa hii ni dhana ambayo imewekwa kwa sababu gani? Ya jinsi wanasiasa wanavyo behave, hususan wakati wa mambo ya siasa yanapokuwepo. Ukijaribu kutazama mara nyingi malengo ya wanasiasa kupeana hela ni nini? Mara nyingi huwa inakisiwa ya kwamba wacha tumuite kwa sababu anaenda kutafuta kura hivi karibuni.
Ushawishi.
Sasa hata hawa wachungaji wengi wanaowaita watu kuja kwenye michango, lengo si ule mchango vile, lengo ni kwamba ni kama wanamtengenezea platform katika mawazo yao, ni kama wanamtengenezea platform ya kwamba kesho akija kuomba kura basi atakuwa na pa kujishikilia kwamba siku fulani tulijenga kanisa mahali fulani, mliona tulisaidia mahali fulani. Sasa kuna ubinafsi fulani katika yale mawazo yaliyopo. Sasa wachungaji wengi hufanya hivyo kwa sababu gani? Kuna kadhana fulani ambayo kamewekwa kwamba hawa wana pesa zetu, lakini huwa hawatupi. Kwa sababu kuna ile hali ya kwamba mwanasiasa anapochaguliwa anatakana kutumia jamii ama kuitumikia jamii. Sasa wakienda kule, anapomwona mwanasiasa baada ya tuseme kama miezi kama miwili mitatu amenunua gari ambayo hakuwepo nayo, kuna mawazo fulani ambayo yako katika jamii ya kwamba huyu lazima anakula pesa zetu.
Naam. Si mara ya kwanza wanasiasa kuingia na pesa nyingi kanisani.
Ni kweli?
Je, inakushangaza basi hivi sasa kanisa Katoliki inagutuka inasema kwamba hatutaki tena shilingi milioni 10, shilingi milioni 5, shilingi milioni 2 pesa taslimu katika michango. Wamegutuka leo kwamba hizi pesa hatujui mwanzo wake na mwisho wake.
Nafikiri kwa upande mwingine, Nimrod, kuna unafiki fulani kwa sababu wameshawahi kuzipokea, ndio maana wanazikataa. Sasa tukirudi nyuma kidogo, tutaanza kujiuliza swali, ni nini kilichofanyika kwa wao kuanza kufikia maamuzi kama haya? Sasa kuna uwezekano kuna wanasiasa ambao ni wafisadi, lakini pia kuna wachungaji ambao ni wafisadi. Kwa hivyo ninapoangalia kanisa Katoliki, nikiwasikiza kwa umakini wanachofanya, kuna kitu ambacho wanatafuta ni kama kuwajibika. Nimepokea hela mimi wakati mwingine katika akaunti yangu, lakini utapata bank wanasema sasa Central Bank imeweka mikakati fulani ya kwamba pesa ukiweka kwenye akaunti yako ikivuka kiwango fulani, kabla zile pesa ziingie kwenye akaunti yako watakuuliza hizi pesa zimetoka wapi na ni za nini. Na yale mambo ambayo yamekuwa yakihusishwa na pesa nyingi mara nyingi yanakuwa mambo ya Al-Shabaab ama kufadhili miradi ambayo inaenda kuipiga serikali. Sasa nadhani ili kulilinda jina, kwa sababu ya baadhi ya wanasiasa ambao wanajihusisha na ufisadi na wakati mwingine hata uuzaji wa madawa ya mihadarati. Unajua pesa ikija haitakwambia mimi niliua mtu nikachukua shamba ya mtu ndio nikanunuliwa hii pesa, ama mimi niliiba kutoka kwa serikali, ilikuwa mradi fulani, sasa nimekuja kupeana hapa. Pesa haiwezi kupiga kelele namna hii.
Bila shaka nitarejea kwako kwa mengine.
Sasa
Bwana Bob Ndubi, najua katika masuala ya kiuchumi zipo njia nyingi tu wanafiki wamezitumia katika masuala haya ya kusafisha pesa. Nafikiri ulanguzi wa fedha na kadhalika, na ni jambo ambalo nataka pia tuweze kuzungumza ama kujadiliana pamoja na mheshimiwa kwamba kuna uwezekano watu wakatumia makanisa kusafisha pesa ambazo wamezipata kwa njia ambazo si halali. Je, upo uwezekano kama huo?
Asante Nimrod. Kwanza ukiangalia kwa mfano Jumapili wakati sadaka imekusanyika na lile fungo la 10, wewe kama mchungaji uende kwa bank uko na tuseme milioni 20, hakuna vile watasema hukupata hizo milioni 20. Ni nini itafanya mheshimiwa kama Didmus hapa akuje kwako kama mchungaji akwambie niko na hii bilioni 1, hizi
Na iwe si pesa taslimu, ni hundi ama ni pesa taslimu?
ni pesa, akwambie sasa vile utafanya zile wiki kama tatu zinazofuata tuwe na mchango mali fulani na mali fulani, takuletea milioni 10 ama 20, lakini hiyo unanishikilia yako itakuwa ni milioni 2, 18 utanirudishia. Nini itazuia hilo?
Hakuna kitu kinaweza kuzuia.
Na kuelezea ukweli ni kwamba vile mchungaji amesema, tuko na wachungaji pia ni wafisadi na wametumika na inajulikana kwamba wanatumika. Ndio kwamba ukiona mabishop wa Catholic wakisema sasa ndio tuletee pesa, hatukatai pesa. Vile naelewa wanasema hatukatai pesa yako, tuletee pesa, lakini waja iingie kwa ile njia tunaweza elewa hii pesa imetoka kwa mheshimiwa fulani, imekuja hivi. Ndio hata ukitaka kufuatilia ile historia ya ile pesa inakuwa ni rahisi kujua imetoka wapi.
Naam.
Yeah.
Mheshimiwa Didmus, sijui una yapi ya kusema kuongezea vile alivyosema. Je, kuna hizi njia ambazo Watu wanaweza kuzitumia, iwe ni wanasiasa au hata wafanyabiashara, kwamba natoa pesa nikijua kwamba nazitoa kwa njia ya harambee, lakini pengine nimekuwa na mazungumzo na kasisi ama mchungaji wa kanisa fulani, nikamwambia nina kiwango cha fedha fulani. Kwa mfano, tutumie mfano ambao juma lililokamilika tu kwamba Benki Kuu ya Kenya imekamilisha matumizi ya fedha za zamani ambazo shilingi 1000 noti. Lakini inashangaza kwamba mpaka kufikia sasa, maana mwanzo wa tangazo hilo ama mwanzo wa kutoa noti mpya ilikuwa lengo lao ni kuwakamata ama kuwashika wale ambao pengine wana pesa bandia ama wale ambao wameficha fedha ambazo walizipata kwa njia ambayo si halali wakaziweka majumbani. Mpaka sasa hivi hawajasema ikiwa wameweza kufanikiwa. Je, kuna uwezekano kwamba baadhi ya fedha hizi zilijikuta kanisani, ndipo sasa unakuta kanisa Katoliki limeshtuka?
Kwanza kabisa, unajua sheria za Kenya haziruhusu uandike hundi ya shilingi zaidi ya milioni 1.
Bila shaka.
Hiyo lazima tukubaliane hapo.
Bila shaka.
Jambo la pili, hakuna pesa za serikali huwa haziibwi kwa kuchukuliwa kwenye drawer. Kwa hivyo hiyo lazima tukubaliane hapo kwamba kuna hela pale zimewekwa, ati ukitaka kwenda kuiba hela katika
Lakini tulisikia zingine zatolewa benki na magunia,
ndio nilikuwa nasema kwamba kuiba pesa ya serikali haibi kwa magunia. Hati kwamba unaenda katika wizara fulani alafu na magunia alafu kuna hela za matumizi hapo. Hela ya matumizi ya pesa ya serikali iko katika exchequer, iko kwenye benki. Na umeona kwamba kuna makampuni ambayo yalikuwa yanapewa hizi hela na haijafanya kazi, ushaona? Kwa hivyo na zile hela ambazo zimekwenda kutolewa katika benki tayari zimesafishwa. Ushafahamu? Kwa hivyo pahali pa kusafisha hizi hela si katika kanisa, ni katika benki, kwa kukosa kufuata zile taratibu ambazo zimewekwa na Central Bank.
lakini hatimaye zile zinazofika kama harambee.
Na kuangalia.
Kwa mfano wewe, ikiwa leo Jumapili iliyopita pengine ulikwenda mchango ukatoa shilingi pengine milioni 1, pengine zako pesa taslimu na za wenzako waliokusaidia, ukaweza kuzipeleka pale. Mwishowe jioni hiyo hiyo pengine, maana kuna benki nyingi zinafanya kazi hata Jumapili.
Yes.
Jumapili hiyo hiyo zinajikuta katika benki.
Mimi ningeweza kuambia mambo ya makanisa, wawachane na kufanya kazi ambayo si yao.
Je, kuna no.
Kazi ya kuangalia kama hizi hela ni za ufisadi ama si za ufisadi, hiyo ni maswala ya vyombo vya usalama vya Kenya. Na vyombo vya usalama vya Kenya pia viko na uwezo, viko huru kujua kwamba wakisema kwamba kuna harambee katika kanisa fulani, wacha wao waende pale waketi pale, alafu wakishaona kwamba kuna mwanasiasa fulani ametoa shilingi milioni 20, kisha baadaye kabla ameondoka wamwambie bana, hizi hela umezitoa wapi? Tunataka tuone, waanzie pale kufanya pale uchunguzi. Na ningewaambia wachungaji, huyu mchungaji akiwemo, kwamba iwapo kuna mtu anatoa hela ambazo hajazipata katika njia mzuri, kwa lugha ya mahubiri ama kwa lugha ya Biblia tunasema hizo ni dhambi. Na kwa hivyo ni dhambi nyingi ambazo zinatendeka hapa. Kwa hivyo watu wao na mtu ya kutazama kwamba umefanya dhambi, hujafanya dhambi, ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Nafikiri Nimrod, lazima tulielewe kanisa maneno yanayozungumzwa hapa. Hili kanisa linatafuta kusafisha pesa ama linatafuta kumsaidia anayetoa pesa? Kwa sababu wanasema hawataki pesa ambazo zimepatikana kwa njia ya ufisadi.
Watajuaje?
Sasa ni wanaweza kujua kwa urahisi.
Na ni ishara kwamba kitu ambacho hakijaeleweka zaidi ni kwamba haya mabunda ndio pesa ambazo si safi, lakini ukizipeleka kwenye benki ndio safi, kwa kuwa zitakuwa zimepitia njia ambazo ni halali.
Sasa unajua mimi nafikiri kuna mambo ambayo tunajaribu kuficha hapa. Kwanza, mheshimiwa, mtu kujua pesa si za halali ni rahisi sana. Wananchi wengi wanajua mshahara wako ni pesa ngapi, na hata ukajaribu namna gani, in as much as unaweza kusema kwamba kuna kamiti ambazo zinaweza kukusaidia kukupatia pesa, kuna kiwango fulani ambacho kije kifika kanisani mtu atataka kujiuliza maswali. Tuambiane tu ukweli. Kuna pesa ambazo zinapatikana kwa njia ambayo si halali. Wana miradi ambayo labda wanahongewa nayo wakipeana, na hizi pesa zinapopatikana wakati mwingine najaribu kujifikiria, tuseme kwa kamati ikuamulie kwamba kwa sababu unaenda kufanya mchango kwenu tutakuinulia shilingi milioni 20. Kuna maswali fulani ambayo wakati mwingine unayaangalia tu, lazima ujiulize.
Lazima ujiulize. Naam, bila shaka tarudi kuangalia ngazi zilizoko katika, naam, kwa kifupi.
Unajua kidogo Nimrod, kabla hujasonga, nitaka kumwambia huyu bana kwamba hii jina la ukiwa mjumbe, wewe ni mtu mkubwa sana.
Bila shaka.
Kenya hii kuna watu wachache sana, wabunge wakiwemo wale ambao wanaweza chukua simu wampigie rais na achukue moja kwa moja, namwambia rais, niko na harambee kesho, nitafutia kama
Ni kweli.
Lakini akipitia kwa mbunge inawezekana.
ni shilingi 200,000. Rais akwambia kuja chukua shilingi milioni 1.
Ushafahamu? Kwa hivyo jina la mjumbe, mtu ambaye amepewa mamlaka ya kikatiba kuwakilisha watu, ni mtu mkubwa sana, na mtu ambaye ana heshima zake, ni mtu ambaye watu wanamwamini kwamba ninapompigia Nimrod kwamba Nimrod wewe rafiki yangu, niko na harambee katika kanisa yangu kule nyumbani, nisaidie hela 50. Aisha akafikiria kwamba mimi nachukua zile hela niende nikazifuje, ananipatia hela nitakwenda
Lakini mheshimiwa,
Bwana Ndubi,
katika kanisa.
tatizo lililopo ni hili, tatizo lililopo ni hili. Uende una harambee zaidi ya miezi 6 ikiwa inafuatana kila Jumapili kwenye harambee. Hata kama ni rafiki yako, nina maswali hapo. Yaani huu rais ni rafiki yako, akupe milioni 1 Jumapili ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mfululizo miezi 6.
kuziwazilisha. Naam.
Huoni kuna dukuduku hapo?
Swali zuri sana Bwana Ndubi.
Unajua Nimrod
Wacha nichangie kidogo.
Nafasi.
kidogo kidogo huyu bana ajue.
Naam.
Nyinyi mnajua hela ambazo zinafanyiwa kampeni ya kutafuta kiti ya urais ni hela mabilioni ya pesa. Wakenya wanafahamu ni hela ngapi ambavyo NASA walikuwa wamepokea wakifanya mambo yao ya harambee ya kampeni mwaka 2017 hata 2013. Vile vile chama cha Jubilee inajulikana ni hela ngapi ambao walitumia.
Cha Jubilee.
Na tumekuwa na tetezi na mazungumzo kwamba hivi vyama vina wafadhili wengine kutoka katika nchi za kigeni. Kuna wafadhili tofauti tofauti ambao wanajaribu kuchangisha hela za kwenda pale mbele. Na mimi ningewaambia kwamba kama wanaona kwamba haiwezekani mtu ufanye harambee mfululizo miezi 6 mwaka mmoja, wacha zile taasisi ambazo zinahusika zifanye uchunguzi, zizungumze na huyu bana, zimuulize hizi hela ambazo unatoka wewe Didmus unatoa wapi, nitawaonyesha mahali hela zile zangu ambazo mimi nazitoa.
Mheshimiwa, nitarudi kwako maanake nina maswali mengi tu. Kwanza tujue kwa nini mnategemewa sana katika shughuli kama hizi za harambee. Ilhali kuna madaktari, kuna marubani, kuna mawakili ambao ni watu tajika tu, watu ambao wako shughuli tofauti wanaweza kusaidia katika michango ya kanisa, lakini husikii wakiitwa mara nyingi. Bwana Ndubi pia nitakuja kwako baadaye tuzungumzie mafungu yanayotolewa kanisani ya aina gani na je, yanatosheleza katika shughuli za harambee na kadhalika. Alafu pia na wewe mchungaji utakuwa unatuarifu kwa nini lazima harambee. Je, sadaka hazitoshi? Fungu la kumi halitoshi katika kuinua kanisa, kutekeleza majukumu yake ya kila mahali? Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, ndio mwanzo tunaanza mjadala wetu kuhusiana na fedha na kanisa na wanasiasa. Ukiwa na maoni zaidi, unajua jinsi ya kutupata katika tunasemaje vile social media mwana, ama tunasemaje vile mitandao ya kijamii. Ona nachanganyikiwa, nilikuwa nasema karibu tutume pesa katika mitandao ya jamii, lakini sivyo. Usiondoke hapo ulipo.